Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkirihi wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu Abul Qasim, tukio la mwezi kupatwa au jua kupatwa, mwezi kushikwa au jua kushikwa ni jambo ambalo kwamba Uislamu umelizungumzia. Wakati wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, jua lilishikwa, na baada ya jua kushikwa hiyo hiyo siku akaaga dunia mtoto wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina la Ibrahim. Baadhi ya masahaba wakakutanisha, wakashikanisha jambo la jua kushikwa na maut au kifo cha mtoto wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawahutubia masahaba wake akawaambia, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yakhsifani limauti ahadin au lihayati, ama kwa hakika jua na mwezi ni alama miongoni mwa alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhana. Kupatwa kwa jua au kwa mwezi hakuna uhusiano wowote na kufa kwa yeyote au kuzaliwa kwa yeyote. Kisha akawa ni mwenye kusema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatumia jua na mwezi ikishikwa kuwatia hofu waja wake. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza jua linapopatwa au mwezi unapopatwa tuwe ni wenye kuswali, tuwe ni wenye kukithirisha istighfar, tuwe ni wenye kukithirisha utaji wa Mwenyezi Mungu, na tuwe ni wenye kutoa sadaka kwa wingi. Na sifa ya hii swala ya kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua ni swala ambayo kwamba ina rakaa mbili, lakini ina utofauti na raka mbili tunazozijua au tulizozizoea. Mtume akiswali raka ya kwanza akisoma sura ndefu, urefu wake inakaribia kusoma Suratul Baqara, kisha akirukuu rukuu ndefu inakaribia kiwango cha kisimamo alichosimama wakati wa kuswali, kisha anainuka tena, sami Allahu liman hamida. Katika kisimamo cha pili baada ya kutoka kwenye rukuu alikuwa akisoma tena kisimamo kirefu Suratul Fatiha na sura nyingine ndefu, lakini iwe ni fupi kulinganisha na ile rakaa ya kwanza ama kisomo cha kwanza. Kisha akirukuu, akinyanyuka, hiyo ni rakaa ya kwanza ameimaliza, anaelekea kwenye sijida, atasujudu sijida ndefu, awe ni mwenye kurudi akae kwenye kikao baina ya sijida mbili, kisha arejee tena kwenye sijida, sijida ndefu, kisha awe ni mwenye kunyanyuka raka ya pili, na ataswali raka ya pili kama alivyoiswali raka ya kwanza. Kwa hivyo ni swala ambayo kwamba ni ya raka mbili, lakini imebeba visomo viwili na rukuu nne kwa kila rakaa. Alikuwa akiswali ama alikuwa akirukuu na sijida kama za kawaida. Hii ndio swala aliokuwa akiswali mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Nimependa tuwe ni wenye kukumbushana jambo hili, hasa kwa huu wakati ambao kwamba tutarajia pana uwezekano mwezi ukawa ni wenye kupatwa.
Allahu Akbar,